Na gavana wa Nairobi Anne Kananu amewataka wahudumu wa bodaboda kufuata mwongozo uliowekwa na kaunti ili kufanikisha mageuzi yanayoendelea kulainisha sekta ya bodaboda nchini. Kwenye mkutano na viongozi wa bodaboda, Kananu amesisitiza kuwa kaunti ya Nairobi haitaruhusu uhalifu unaohusishwa na sekta ya bodaboda. Ben Kirui na taarifa hiyo.
Kwenye mkutano na viongozi wa wahudumu wa bodaboda katika kaunti zote ndogo za kaunti ya Nairobi, Gavana Anne Kananu amesisitiza kuwa lazima sekta ya bodaboda ilainishwe ili kukomesha visa vya utovu wa nidhamu miongoni mwa wahudumu katika sekta hiyo katika kaunti ya Nairobi.
Cha muhimu tumesema ni discipline kwa sekta ya bodaboda, na mimi nina hakika going forward tutafanya kazi nao vizuri, and I've given them 1 week. We've set a committee. We put a committee in place that will work with the bodaboda riders pale every week. We will need a feedback so that also we are able to differentiate between boda boda riders and wakora ambao wako katikati ya bodaboda.
Viongozi wa sekta ya bodaboda ambayo imetambulika kuwa visa vya utovu wa nidhamu katika siku za hivi karibuni walikiri kuwepo kwa wahudumu wanaokiuka sheria kiholela.
The people here pengine walipatikana kwa hizo visanga, but they were very much innocent. But the truth of the matter is we have never had that better structure in the Nairobi County. Watu wetu hawajaregister, hata mtu akikugonga huwezi jua ni nani, mtu anakukosea huwezi mtrace. There have been a lot of hooliganism. It is true that watu wengi kweli wanapita wrong side, but kuna pia underlying conditions zenye huwa zinafanya hizi vituko zote. Ukiona mtu amepita pale mataa, ukiona mtu amepita kwa pavement, ukiona mtu amepita wrong side, kuna kitu inafanya nyuma yake, kwa nini afanye hizo vitu zote?
Aidha, kwenye mkutano huo uliofanyika City Hall, Gavana Kananu na viongozi wa sekta ya bodaboda waliafikiana kuunda kamati katika kipindi cha chini ya wiki moja itakayoweka mwongozo wa kulainisha sekta hiyo.
Tumeagree wakuwe organized in the 17 sub-counties. We are going to register them. They've agreed with me that they are going to give each sub-county a different color so that wale wako CBD tunajua hawa ni wa CBD, wale wako Kibera tujue ni wa Kibera, wale wako kule Roysambu tujue ni wa Roysambu.
Tumeanza kufanya what we call internal regulation, self regulation sisi wenyewe. Na tulikuwa tumetengeneza program whereby we have an online registration system inaitwa BIMS, Boda Boda Information Management System. This is data system that ita capture data za boda bodas across the country and per county.
Vilevile, makubaliano ya kuhakikisha wanabodaboda wamejiandikisha kwenye vikundi na kusajiliwa rasmi kuwezesha kutambuliwa kwao ili iwe rahisi kwa walinda usalama kuzinasa bodaboda ambazo zinaendeleza uhalifu yaliafikiwa. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.